Wenye dabi yao ni Yanga kwa maana wao wapo nyumbani, lakini wageni wao ni Simba Sports. Mambo tayari yameshakwiva, ni usiku wa deni tu ambao siku zote haukawii kukucha, ndio ambao wanasubiri watu wengi zaidi, wadau wa michezo Simba pamoja na wanayanga. Baba Rabiat, mambo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mvua inanyesha. Kesho tarehe 20 kuna kibarua, nacheza na mtoto mdogo ambao ni Simba. Kwa kifupi Simba na maumivu. Kwanza nataka niongee kitu. Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa hivi itapoteza raia upande wa Simba. Iwaambie matrafiki kwamba mkimwona shabiki wa Simba ana pikipiki au bodaboda wawanyang'anye vifaa kwa kuwa watakuja kuharibu watu. Mpaka sasa hivi wana Simba wote wameharibika kisaikolojia.
Yaani vile vyombo vya moto ambavyo wanavitumia wavichukue.
Yani wasiendeshe magari mpaka Simba itapokuja kusimama. Kwa kuwa sasa hivi washabiki wa Simba mpaka akiwemo Lee William wameharibika kisaikolojia. Inabidi sasa uongozi wa Simba ambao ndo mbovu, unaosababisha Simba iwe mbovu, unaosajili wachezaji wabovu, ujue kwamba una wagonjwa. Ina maana utafuteni madaktari bingwa au madaktari wapite kila nyumba Tanzania kama sensa ilivyofanyika. Wakikuta mshabiki wa Simba, haki ya Mungu wawatibu akili ili waziweke sawa. Mpaka sasa hivi washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia, inabidi wakatibiwa akili. Simba imekuwa mbovu, imepigwa na Ahly nje ndani, ikaja ikatolewa Azam, afu imesuru. Sasa hivi nafikiri washabiki wa Simba wako vizuri, wameharibika kisaikolojia, inabidi watafutiwe madaktari wa kuwatibu akili. Wote sasa hivi akili zao haziko.
Wameharibika vipi? Shetani aliyakuwa wao wanazihitaji alama tatu kutoka kwa Yanga na kikosi kimerejea leo kutoka visiwani Zanzibar na wapo fit kalikiti na matumaini yote wameelekeza kwenye mchezo wa hapo kesho kuzihitaji alama tatu.
Simba alienda Zanzibar alivyokuja kucheza na Ahly, katoka kule kabomolewa. Na pia nataka niongee kitu. Nilikuwa kwenye daladala.
Kipi hicho? Hebu tuambie.
Nilikuwa kwenye daladala toka Mbagala, nasikia watu wanamuongelea yule jamaa yule anaitwa nani yule 64. Namsikia gasikiaga sasa wanamuongelea GB 64.
GB64. Okay.
Sio ikafanya hiki, sio ikafanya hiki. Sasa unajua mtu akiongelewa sana na kajua labda akafariki nini. Ile naongelea 64 nikamuuliza mtu wanamuongelea nani? Jamaa akasema GB 64. Wamemweka polisi, yani wamemweka ndani. Nikasema wamemhukumu? Hawajamhukumu. Sasa kila mtu anaongelea GB 64 kwenye daladala mpaka dereva anataka kudondosha gari. Huyu dereva anasema mimi mwenyewe Simba, lakini huyu 64 kwa nini wamweke ndani wakati kaongea ukweli?
Kwamba dereva mwenyewe gari
Sasa mpaka watu wakaanza wengine, wewe usije ukatudondosha.
ilikuwa saa ngapi hapo?
Ilikuwa kama saa nilikuwa natoka Mbagala, nilikuwa napeleka hela ya mikopo. Ilikuwa kama saa 3:30. Sasa mimi GB 64 kafanya nini? Wakasema kawekwa ndani eti sio aliongea nini, sio eti wasitoke uwanjani. Lakini mmoja akasemaje walichomwekea ndani akijadhibitisha ni nini? Ila mimi GB 64 sijawahi kumuona na sijawahi kumsikia, ila waga namsikia sikia. Sasa nikawa nasikia GB 64. Kwa kifupi daladala nzima inamuongelea washabiki wa Simba, Simba hatuelewi sisi. Bora hata viongozi wao ndio wawekwe ndani. Huyu ni mshabiki wa namna gani? Kila mtu kakasirika. Sasa GB 64 nataka nije nimtafute nimjue ni nani huyu maarufu mkubwa anawekwa ndani anaanza kuongelewa.
Sasa unamtafuta kwa dhumuni lipi?
Nimuone kwa kuwa daladala nzima wanamuongelea yeye, yani mpaka watoto wanakataa.
Yaani amekuzidi wewe usta.
Akanizidi mimi star, nataka nije nimtafute. Kwa kifupi nataka niongee ukweli. Tarehe 20 Simba akiingiza timu yake, niweke hadi.
Hebu weka ahadi. Unataka ahadi zako huwa hazitimii.
Niweke hadi na haitekelezwe. Niweke hadi.
Ahadi ipi unataka kuweka?
Simba tarehe 20 akinifunga ilivyo mbovu, wanacheza kama wana virusi vya ukimwi. Saido anacheza utafikiri mwanangu anaumwa mapaja. Wana TB, Chama kaisho utafikiri kama mtoto wa kike aliyejifungua. Niweke hadi. Ye hapa hii hapa naweka hadi hii hapa hii hapa. Chonka bojo batata na babao chonka mukazaru kwa kili munanura. Chonka bojo tinka bona gansene nenzisia nensenene. Hii hapa choka William hii hapa hii hapa. Hadi nakuja hii hapa hii hapa hii hapa. Hadi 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 yo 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 chonka bojo batata na babao naweka hadi.
Weka ahadi.
Tarehe 20 kesho Simba akinifunga au tukisuru, kila mtu anaijua bodaboda. Kila mtu bodaboda anaijua.
Anaijua.
Bodaboda kile kitundu cha kutolea moshi kinatoa moshi mwingi. Wanikamate wanikamate wachukue mdomo hiki si ndio cha kutolea moshi, wachomeke alafu wachukue kichwa Alafu William ndo aina akavute ile nani ile cha streta.
Ile exhaust.
Alafu avute kung. Ule ile moshi wote ingie kwenye tumbo. Kung, waweke lita hizi mbili mpaka hakikisha lita mbili zote zinaisha. Kung, kung, au bado hajaelewa?
Utakuwa mzima kweli?
Yaani ndio maana kwamba naweka hadi nzito ili watu wajue kwamba Simba mbovu, Yanga nzuri. Na hiyo ahadi itekelezwe. Na nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ikiona mimi nanyanyaswa nafanya hivyo, ijue watu wanatimiza ahadi, isiingilie hata haki za binadamu, isiingilie.
Yanakutokeaga puani, akienda tofauti huwa unaanza tena kuomba wakusaidie.
Na wasipotekeleza hiyo ahadi nitawadharau. Nitaona kabisa kumbe wananiogopa. Hiyo ahadi itekelezwe. Chukueni kichwa mdomo wangu weka kwenye ile tobo la pikipiki la kutolea moshi lile. Tubu. Alafu vuta moto. Fun, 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 vuta mpaka mwisho, mpaka litaisi ziishe. Kama Simba atanifunga tarehe 20.
Mzee wa mashuka ana bodaboda kwa maana ya chombo cha moto, na William atakuwepo kutekeleza jukumu hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo litatekelezwa kwa ushirikiano wa pande zote mbili.
Zote mbili, na hata kama ni bodaboda ya kinyago na yenyewe itumike. Waje wanifanyie hivyo kama Simba atashinda hii mechi. Simba anaweza kushinda, Simba kawa kama kiporo, Simba kaisha, wamekwisha kabisa, kwisha kabisa. Yaani Simba sasa hivi sisi kidogo tunamuogopa ni Azam. So Simba akiingiza kikosi tarehe 20 kitamtokea puani, atabomolewa goli 7. Na kuambia hivi makaburi sasa hivi yatajaa, Simba wameshakufa, wameoza.
Mchezo wa dabi huwa unasubiri dakika 90 kujua nani ni mbabe kwa mwenzake. Wewe unajimaliza sana, hauna unachokibakisha kama maneno ya ziada ya kukulinda pale ambapo mambo yatakuwa tofauti na vile ambavyo unazungumza hivi sasa.
Ya nyuma, Yanga ya nyuma huko ilikuwa ni hivyo, lakini Yanga sasa hivi imesimama. Uongozi wa Yanga ulivyosajili kikosi hiki, kimesajiliwa kikosi kama Barcelona. Sisi hatujasajili kwa ajili ya Simba. Simba mpaka aje atufunge kuanzia tu mwaka huu, kuanzia sui injinia kae pale. Simba hatafunga mpaka miaka kama 30 zipite. Simba atawekwa heda na atahenda leba kujifungua. Na imaanisha anavyoongelea leba sio unavyojua vivi. Na imaanisha akili zao. Simba, uongozi wa Simba, mimi naongeeni ukweli. Mimi ni mwana Yanga na jicho la tatu. Huo ni ukweli. Uongozi wa Simba ndo mbovu. Wachezaji wa Simba wakizingatiwa wanaweza wakacheza boli. Lakini uongozi wa Simba una njaa.
Wazingatiwe kwenye nini hao wachezaji?
Wachezaji wa Simba wakitafutiwa kocha wa viungo. Suko amenielewa hapo? Alafu wakachukuliwa kama wachezaji wanne wenye milioni 800 800 wakasajiliwa. Pale beki wakaiondoa, Kapombe akaondolewa, Chama akabaki. Wanaweza akaitengeneza Simba ikasimama. Lakini uongozi wa Simba, Mo akichukua pesa akaupa, unachukua unaweka mfukoni, sije nikastaafu bila kuwa na mahera. Kwa hiyo Simba uongozi ndio mbovu unasababisha Simba ifanyeje? Na wakibakisha huu uongozi wa Simba huu ndio kibaki huu, Simba itafungwa mpaka na Kagera. Simba itafungwa mpaka na Kandondo Cup. Simba sasa hivi imevunja ndoa za watu. Imefikia hatua mpaka sasa hivi Simba ndoa zimeshavunjika. Watu wengi sasa hivi wameharibika vichwa. Sasa hivi washabiki wa Simba wanadondoka dondoka. Unamjua Mzaramo? Mzaramo umesikia habari yake?
Mzaramo Simba.
Umesikia habari yake?
Amefanyaje tena?
Mzaramo kakonda kaisha, alikuwa na kilo 70 na 80. Juzi wanamuuliza Mzaramo, wewe umekonda, anasingizia eti kiwanja changu wamekiuza mara mbili. Uongo, hajauza kiwanja chake kipo. Yule kakonda kwa ajili Simba anafanya vibaya. Pasi milioni 1 umemwona? Kakonda mpaka juzi watu wanamsikasi. Pasi milioni 1 ana ukimwi. Ana ukimwi pasi milioni 1. Pasi milioni 1 ana ukimwi, ni mzima wa afya. Kasingizia eti yo mtoto wangu sio ana kesi wapi? Mtoto wake hana kesi wala nini? Kwa kuwa Simba anafanya vibaya ndio maana Mzaramo nani pasi milioni 1 anakonda.
Mbona mimi naona wapo na afya zao, vile ambavyo nilikuwa nawaona Simba ikifanya vizuri na hata sasa. Mzaramo bado naona mwili wake uko vizuri, ananyamatika vizuri, pasi milioni yuko fiti kalikiti, na wanazihitaji zaidi ya alama 3.
Aweza akapata alama 3. Pasi milioni 1 nda Yanga Afrika, kikosi kikubwa. Limguli moja la Aziz Ki kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Mamelodi na Simba. Akili yani tukiangalia gwede mmoja anakimbia anapita bodaboda. Ndugu mwandishi wa habari, wameyakanyaga. Na kuambia Simba kayakanyaga, yani akiingiza kikosi anakufa mbele ya injinia. Akiingiza kikosi ndio biashara imeisha. Huu ndio mwisho wa Simba. Simba ilivyo mbovu hapa hapa. Kabla haijanyanyuka kuwa nzuri ndio pa kuipiga goli 10 tuweke rekodi. Kesho.
Kwa kuwa Simba naye ni ina washabiki wengi na yenyewe ina pesa. Hapa hapa Simba ndo pa kuweka rekodi, yani ipigwe goli 7 8, hiyo tuweke rekodi. Na tutawazeesha na tunaenda kucheza na wazee. Nimeshasema hii ni wazee day, kwamba watu waliozeeka tunawapiga chuma 8 pale.
Hebu mwambie wanayanga, unawaeleza kipi sasa? Unawaambia nini wanayanga? Kwa sababu ni ya kwenu, mpo nyumbani, mpo uwanja wenu wa kujidai Benjamin Mkapa.
Nawaambieni wanayanga, kama we ni mwana Yanga una 10,000, una 20,000, una laki, sehemu za starehe unasijua, mabaa manini, kasino, andaeni hela mapema na kuhakikishia goli 7. Kesho kutwa Jumapili kila mtu aende ale bata kwa ajili ya ushindi wa goli 7 atazopigwa Simba mbovu. Simba inafungwa mpaka na mama ntilie. Kwa hiyo kila mtu ale starehe yake anayoipenda afanye starehe. Mimi starehe yangu ni hivi. Mimi starehe yangu nitachofanya, nitatafuta watoto wa kike 6. Alafu tena kula bata. Au niweke hadi ya mwisho?
Hebu weka tuisikie.
William, niweke hadi ya mwisho. Itekelezwe, utaitekeleza. Utawaambia wote washabiki wa Simba waitekeleze. Hii hapa chonka bojo kazi ne mfundo, chonka bojo bakazi baine mfundo manura. Naweka hadi. Simba tarehe 20 akinifunga au akasuruhu, hii ndio ende. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanitafutie wanawake 10 niende nao sehemu moja na waseme walizike na waumie na wasitembee. Nsifofanya wote nikawakalizika, wanikate kichwa kimalize. Wote wote nitaweka sawa. Na serikali ikifika pale isingilie, au watafute paka 4 wanifungie chumbani, wanipe fimbo paka niwapige mpaka niwaue, na paka nitawapiga mpaka nitawaua. Nisipowaua wanikate kichwa.
Haya sawa, hamna Haya.
Na mimi nashukuru.